Guys, ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo, ninawakaribisha katika channel ya Kamacha na Mama Gift. Natumai mko wazima, pia sisi tuko wazima. Na nimekuwa kama sisikii poa jana, ndio maana mkuniona venye nisafiri kutoka nyumbani alafu kuja kwenda pale Dar es Salaam. Karudi kama sisikii poa, hata sasa sijasikia mzuri, but nimeona at least niwapitie, niwasalimie tu nijue mnaendelea aje. Asante kwa maombi yenu wenye ambao mliweza kunipigia masimu jana kujua venye naendelea. Ninazidi kuendelea mzuri na najua napona, napona juu najua Mungu yuko pamoja nasi. So guys, nawashukuru sana kwa kulike video zetu, kusubscribe na kushare, na nawaomba muendelee tu kulike hizo video, kushare na kusubscribe. Maybe uko mgeni katika hii channel, mimi ndio Kamacha na Mama Gift ni mwenye zangu. Tunawapenda sana, tunawapenda, tunawapenda, tunawapenda kila uchao. Mzidi kutuombea, mzidi kutuweka katika maombi juu maombi yenu ni muhimu sana kwetu na hata sisi tunawaombea sana sana. Kwa hii kazi sio rahisi, umeona ziko na vita mingi sana za kiroho. Wengine maybe wanatumia manguvu za giza, wengine tunaita Mungu, but yote ni holo ni holo, tunajua tu kujua kana kwamba Mungu ndio muweza wa kila jambo. So guys, yeah, kuna watu maybe mko huko mnatujudge, mnasema oh, tunaharibia je jina nini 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 nini. Tafadhali sisi hatuko hapa kuharibia mtu yoyote jina, lakini chenye tulisema tulitaka ni kuambia ukweli, at least mkae mkijua ukweli. Juu wenyewe tuliwakosea, for sure tuliwakosea na hatutachoka kuwaomba msamaha. Tuliwakosea na tuliwakosea. Mimi kama Kamacha niliwakosea juu hizo hamkutarajia kwende venye kulienda. Ya, wengi wao mlikuwa mnajua tu mimi nimechukua bwana ya Mama Gift, but ilikuwa tu ni mchezo. Hatungetaka muishi tu hivyo mkijua tu ni ukweli mimi nimechukua bwana Mama Gift. Na hata bado tungefunga mzee wa wenyewe pale Albanas. Hata bibi yake labda ingefika wakati achoke, hata kama alikuwa anajua chenye tunafanya ni mchezo, lakini alifika wakati mkaichukulia serious. Hata mimi labda tuseme watu kama mimi ni single mother. Atafika wakati nahitaji ndoa, lakini kuna mtu huko nje labda anaona hapana, huyu ni bibi ya nani? Ya Albanas. Mama Gift ni mwanamke mjane. Atafika wakati labda pia amechoka hii maisha ya kuishi peke yake, anataka kukaa na mtu. Lakini sasa kama inajulikana ni bibi ya Albanas, shwari itakuwa imemsaidia na nini? Itakuwa imetusaidia kitu yoyote. Alafu hata iye kuwa shida basi, shida tena kubwa, tumefanya hizi vitu zote. Alafu kuna watu huko mnaumia, pesa yenu inakuliwa. Juu wakati ule mnatoa, amtoi kwa ubaya. Nyinyi mnatoa kwa kusaidia, at least msaidie wengine, muone kama at least mmesaidia. Mmeambiwa Mama Gift ni mgonjwa, mmeambiwa Ibu amedungwa kisu, mmeambiwa fulani ako hivi na hivi. Yaani mnatoa kwa kupenda kwenu. Ndio at least msaidie ule mwingine, lakini kumbe hizi vitu ni mchezo. So poleni sana. Juu najua tuliwagharimu mali pakubwa sana. Pesa yenu ikapotea, tukacheza na akili zenu. Yaani ndio mmetusamea, lakini bado kwa roho zetu, mimi kwanza kwa roho yangu nasikia bado niko na hiyo uzito. Juu kila wakati nitakapoona mtu analia, anapiga simu anasema mimi pesa yangu ilienda kwa kitu kama ile. Kuna mwingine alinipigia simu jana akasema we, kupitia katika hiyo kitu yenu hata ndoa yangu iliharibika. Ndoa yangu iliharibika juu nilikuwa napatikana kila saa niko kwa maombi naombea Mama Gift, hata mzee nikafast wiki mzima, hata mzee sitaki aniguze. Imagine mama mwingine alisema hata hakuwa anataka hata mzee amguze juu kwa maombi anaombea nani? Anaombea Mama Gift. Kwa vitu zao za ongo. Mwisho huyu mama ilibidi mwanaume wiki mzima hawezi vumilia, ametafuta mtu mwingine, na hivyo ndoa ya huyu mama ndiye iliingiliwa na mwovu shetani, ikaisha namna hivyo. So yani tumekosea watu wengi, tumekosea watu wengi. Mimi hata sijui ni msamaha gani nitawahi omba watu na niridhike, ni firu na saa ndani yangu nijue sasa hii nimeridhika. Tumekosea watu vibaya sana, vibaya sana. Yenye ambayo hatukutarajia. Lakini wacheni niwaambie pia nyinyi, mwache kutujaji, wacheni niwaambie. Kwa hii mambo watu sasa dunia imekuwa mbaya. Watu wanatumia mambo mingi sana kujifaidisha. Kila mtu ndiye afaidike kwa hii dunia. Watu wanatumia mbinu mingi sana. Nitakuja saa hizi niwachekeshe niwaambie mimi kama chasi namjua Mungu sijui kwa nini, lakini ndani yangu hamjui. Ni kinywa ndiye imeongea hapa. Mdomo yangu ndiye atakuwa imeongea. Kama mnaona hata watumishi wa Mungu wamehusishwa kwa hii mambo. Huyu ni Pastor Sammy. Huyu ni mama mnaona hapo kwa profile. Huyu mama amehusishwa. Mama mwenyewe ni mama mtumishi wa Mungu, mama mwenye ako na heshima.
Mama mwenye alikuja tu wakati ambapo ameambiwa Bella amekidnapiwa, akaona tu hapana, wacha tu nikatembee kwa hao watoto nijue nitawasaidia aje waweze kupata nini, tujue mwingine ameenda mbali wapi, hata yeye abasaidie kufanya nini uchunguzi. Lakini amefika pale, mnaona Moha huyu ni Jewa amemkalisha chini. Eh? Bana mtu kumwambia ni ukweli amekidnapiwa nini, ni mama anajaribu kuambia si tuende hata hospitali kwenye yako hiyo Kenyatta nifanye nini muone. Bamemwambia oh, itawezekana, sisi tunaenda kuona DCI nini, yani wanajaribu njia yote ya kuhepa huyu mama. Amekuwa pale wameanza kumuita sijui mama Moha. Yani vitu zinatendeka, vitu kama hizo sio za kawaida. Vitu kama hizo sio za kawaida. Na wacha niwaambie, mtu akiokoka, shetani pia naye hutumia njia mingi juu wakati umekaribisha Yesu kwa maisha yako, ni kama umetangaza vita. Inakuanga ni kama umetangaza vita sasa. Ndio naona inafika wakati umeokoka, majaribu inakuwa mingi. Jiulize, huyu ni mtumishi wa Mungu pale, ni Pastor Sammy, ako na kanisa kubwa pale, ni mtu mwenye ambaye anasaidia kanisa, anasoma neno la Mungu pale kanisani, lakini aliingizwa kwa hizi vitu. Wewe unataka kusema kweli hiyo ni nguvu ya Mungu? Hiyo ni ushetani. Hiyo ni ushetani. Juu mimi siko nawaambia, niko very sure Pastor Sammy hakuingia kwa ile kitu kwa kupenda kwake. Na shetani hutumia kitu kidogo sana tu hivi, na unajua atatumia nani ndiye akuja akuchanganye. Wacha niwaambie ukweli, mimi ni mtu mwenye namjua Mungu na mimi ni mcha Mungu. Hata tukiingianga pale kucheza hiyo michezo, mimi ndio nilikuwa naongoza kwa maombi. But at the end of the day, nilichezwa akili yangu. Kwa hivyo vitu zingine tusione kama ni vitu za kawaida. Mimi nilibashuhudia ushuhuda nikamwambia tu vizuri, huyu kijana achai niambia nimsindikishe mahali fulani huko Kitui. Hadi nimewekea audio ya huyu mwanamke akidai pesa yake, mkasikia vizuri sana. Wacha niwaambie, mtu
Okay.
akishazoea kufanya hizo vitu, wacha niwaambie, kumtoa hapa inakuwa ni ngumu. Ndio naona kila mmoja anajitokelezea tu, anashangaa, hata wengine mpaka afya yao ikaharibika. Juu wako pale kumtumikia shetani. Mliona Victor pale akiingia pale kwa Director J venye alikuwa anatoshana. Tuambiane tu ukweli. Victor alikuwa anatoshana aje? Lakini baada ya kutoka kwa Director J alitoshana aje? Si hata nyinyi wenyewe mlimuona kwa kamera mkaogopa. Mwangalie yule msichana Sandra akiingizwa pale kwa hizo michezo. Nyinyi wote mmeona Sandra mpaka mnataka kulia. Kuna watu wananipigia simu mpaka wanalia, wananiuliza nini inaendelea katikati ya Sandra. Mtoto wenyewe aliingia pale, msichana ni mnono, msichana ako smart. Sasa hivi mtoto amekuwa mweusi, mtoto amekonda, hata kama ni kujifungua amejifungua, Ndio amejifungua, but hafai kukaa hivyo. Sasa hizi venye anakaa, afya yake imegorofika kabisa kabisa kabisa. Mpaka hata mimi ilikuwa first time yangu kukutana naye juzi nikimweka kwa kamera. Mpaka nilishangaa. Ayubu mwenyewe baada ya kudungwa kisu, ikisemekana amedungwa kisu, mliona afya yake iliharibika. Arubanasi wetu mliona mpaka hata afya ikaharibika. Wacheni niwaambie, shetani ako kazi. Shetani pia ako kazi. Hata maybe ama vijana ambao wanatuweka kwa hizo vitu pia labda baliingizwa. Sasa tunahitaji maombi. Tunawahitaji sana kwa maombi. Yote sisi wenyewe hatuendelei mzuri. Wacha nikwambie, hata kama pesa niko nayo ya kukula ya kusomesha watoto, siendelei mzuri, maisha yangu yakuwa hivyo. Maisha yangu yakuwa hivyo, mimi nawaambia ukweli. Kwa hivyo, mimi nawaambia tu ukweli. Mimi ni mtu nimezoea kujiasolia, mimi ni mtu nimezoea kufanya kazi yangu na kula jasho ya maisha ya kazi yangu. Lakini unapata sasa hivi unasukumana na kazi ile yenye mimi direct jana naweza ambia akinipata mimi ni mtu mwenye ambapo niko na kazi zangu. Mimi ni mtu naendeleza kazi zangu vizuri. Lakini saa hizi maisha ni kung'ang'ana. Ni kung'ang'ana, biashara zinarudi chini. Sasa tukatai uchumi iko mbaya Kenya. Lakini siwezi fanana na ule mtu mwenye ambaye ana kitu ya kufanya. Kazi zangu hazijakuwa hivyo. Mimi ni mtu mwenye ambaye nilikuwa na import mavitenge. Natoa vitenge Kongo. Natoa vitenge Uganda. Sasa napata naita, mtu nilikuwa naita container kama mbili, sasa naita hata nusu container. Hata customer wako. Biashara za ice kaijua inawaka Kenya, lakini unapata tu kazi tu bado ni ya kujivuruta, kujivuruta, kujivuruta. Mwenye zangu, Sasa hizi hata kazi zimesimama.
Kazi ni kazi, amebaki tu nayo ni ya ice. Wacha niwaambie tunahitaji maombi. Tunahitaji maombi. Juu pale kwa ule kijana hatujui alikuwa anatumia nguvu za aina gani kabisa. Lakini mimi naweza ambia pale kuna nguvu za giza mingi sana. Na ndio naona bado mambo zinaendelea. So msikuwe mkijaji. Ndio naona hata nyinyi hapo hapo. Kuna watu bado wanasema oh, mnamwekelea, mnamharibia jina. Sio kupenda kwenu. Mimi ninawaelewa, sio kupenda kwenu hata kidogo. Kama mimi na akili zangu timamu, Na mimi sijaiamini kama kuna mtu anaweza nitumia. Lakini nilitumika. Nilitumika. Kwa hivyo hata wewe mwenye una comment hapo unasema ati oh, siwezi kulaumu mimi. Siwezi nikakulaumu hata wewe unatumika saa hii. Siwezi kulaumu hata wewe unatumika saa hii na unatumika vibaya kwa njia yenye ambayo hujui. Utakuja kujigundua venye mimi sasa nimerudisha akili zangu pamoja. Pia utakuja kurudisha zako pamoja useme haya, kumbe hata mimi nilitumika. Tunahitaji maombi kijumla, hata nyinyi mafani zote mnahitaji maombi. Hii safari ni refu. Mkumbuke shetani alirushwa hapa duniani. Na ako kazi. Na sasa anang'ang'ania wale wake. Msidaje hii mambo ni rahisi mandugu zetu, madada zetu. Mambo sio rahisi kabisa, mambo sio rahisi. Watoto wanakuja tu hapo wanachanganya akili. Unapata mtu tu anaanza kusema ati oh, mimi natafuta wazazi wangu, sijui wazazi wangu nini. Na ni vitu tumekaa tu chini tukapanga, watu wanapoteza pesa, wengine wanaanza kujidania hata kwa familia za wenyewe zenye hakuna. Na nyinyi mnaona hizo ni vitu za kawaida. Hizo sio vitu za kawaida tafadhali. Mimi hapa najua kuna waombaji wa nguvu sana. Hapa najua kuna watu wanaweza ita Mungu na aitike. Mimi tunawahitaji kwa maombi. Msambaratishe hizo maroho zenye zimeingia youth mavijana. Hizo maroho zisambaratishe kabisa. Muokoe. Jua nashtinga watumishi wa Mungu wanaingizwa. Ayubu ni msanii mtumishi wa Mungu. Ameingizwa kwa vitu zenye ambazo hawezi hata akajitoa. Huyu ni Pastor Sammy. Huyu ni madamu umemwona hapo. Amekuja kwa uzuri apeana advice. Kwa roho mzuri. Kumbe wanamuingiza mali penye hata hastahili. Hata nyinyi mko huko mnaomba, mlikuwa mnatumika, mnamuombea, mnaomba, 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 oh Bella amekidnapiwa, mnaomba, mnaomba, mnaomba. Hata wao wameshaingizwa pahali penye ambapo maombi yake kwa inastahili kwenda. Nyinyi mnaona hiyo ni mambo ya kawaida? Hiyo mambo si ya kawaida. Kwa hivyo tunawaomba tushikane mikono, tusaidie kimaombi, tuite Mungu, tusichoke mchana na usiku, tumuite Mungu. Juu mimi ninajua atakuja kuaibisha shetani. Ndio inaweza chukua muda, lakini ninajua kana kwamba kwa Mungu hakuna dustbin ya maombi. Mimi ninajua kwa Mungu hakuna haraka na hakuna delay. Ejalishi watachanganya watu kwa muda gani? Ejalishi watajificha kwa muda gani bila kuomba msamaha? Ejalishi watajificha kwa muda gani bila kuwaambia ukweli? Lakini nawaambia wakati wa Mungu ukifika, hata mtawaambia wakuja waambie ukweli. So mimi ninawapenda sana na ninawapenda sana, lakini muache kutujaji, muache kutujaji. Juu au vijana sahi yako hata hao hawana amani penye wako, mimi naweza waambia hata huyo Bella, huyu je, huyo Moha hawana amani penye wamejificha pao, hao hawana amani. Kwanza wao ndio wako na shida kubwa hata kuliko zetu. Juu walikuwa wamezoea vitu za bure. Mtu kama mimi najua nitaingia pale kwa kazi yangu nichukue kitu yangu niuze na nipate pesa. Lakini wao walikuwa wamezoea kukulia akili zenu. Walikuwa wamezoea kuwaibia. Hawana amani juu wanaona sasa tunaharibu biashara yao. Juu walikuwa wanategemea hiyo ndio biashara. Tumekosea paka watoto wetu tumewaingiza pale. Mwangalie Ayubu na watoto wake wameingizwa pale. Mniangalie na Zawadi pale tumemuingiza pale. Kusema ukweli, Mungu tu atusamee sisi wote. Mungu atusamee juu tumefanya mambo mingi sana zenye ambazo hazikuwa zinafurahisha. Tumefanya mambo mingi sana. So guys, muendelee kulike video, mshare na comment na msubscribe. Tunawapenda sana na mkuwe na jioni njema. Bye bye.